Ninayatengua na kuyabatilisha kila maneno yaliyonifunga niliyojinenea mwenyewe mahala popote, sehemu yoyote, eneo lolote, kila neno lisilofaa, lisilo na maana ambalo nimejitamkia, ambalo nimejinenea, na leo limekuwa kitanzi, na leo limekuwa kitanzi, nalifuta hilo neno, nalibatilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nabatilisha maneno yao, nabatilisha kauli zote nilizozinena mimi ama alizonena awaye yoyote, mahali popote, sehemu yoyote, ninayabatilisha, ninayatengua kila maneno, kila kauli zipate kuniachia, zipate kuniachia katika jina la Yesu. Ziachie hatua zangu, ziachie mafanikio yangu, ziachie baraka zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la namna yoyote, neno la aina yoyote ambalo leo hii limefunga maisha yangu, limefunga hatua zangu, ninalibatilisha, ninaliteketeza, ninalifuta katika jina la Yesu. Hatima yangu iachiliwe, ndoa yangu iachiliwe, uzao wangu uachiliwe, mafanikio yangu yaachiliwe, huduma yangu iachiliwe katika jina la Yesu. Amen. Mtu anapopitia kwenye vita, akifika mahali akikata tamaa, kuna maneno anajitamkia yasiyofaa kwa sababu ya yale magumu aliyoyapitia au magumu anayoyapitia. Ndio maana unatakiwa ujue, unapopita kwenye magumu ya namna yoyote, useme Bwana ndiye nguvu zangu, Bwana ndiye tumaini langu. Amina, amina. Daudi aliposema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, alikuwa na uwezo na yeye wa kukata tamaa, lakini akisema napita, lakini mabaya hayatanigusa wala hayatanizuru.
Amen.
Amina, amina. Sema nijapopita katika hatari yoyote, katika uharibifu wowote, katika ugonjwa wowote, sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu kwangu ni kimbilio, na njia za kutoka mautini zina yeye Mungu wangu, na njia za kutoka shimoni zina yeye Mungu wangu, na njia za kutoka uharibifuni zina yeye Mungu wangu, njia za kutoka kwenye mabaya, njia za kutoka kwenye magonjwa zina yeye Mungu wangu, katika jina la Yesu. Mabaya ya aina yoyote, mauti ya namna yoyote haina nguvu juu yangu, haina nguvu juu yangu. Kila mauti, kila uharibifu uliotengenezwa, ulioandaliwa kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, haina nguvu juu yangu, haina nguvu juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mauti, ewe kuzimu, leo ninakutangazia hauna nguvu juu yangu, hauna nafasi kwenye familia yangu, hauna nafasi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala uharibifu hautanikaribia. Tauni ya aina yoyote, baya la aina yoyote, ugonjwa wa namna yoyote.